Jumla ya watu 43 wanaodaiwa kujihusisha na shughuli ya kuombaomba katika manispaa ya mji wa Zanzibar wamekusanywa kwa lengo la kuwarejesha makwao ili kumaliza vitendo hivyo katika mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Zoezi hilo linafanywa kutokana na ongezeko la ombaomba katika mkoa huo, jambo linalotajwa kuwa kero kwa wenyeji na wageni wanaotembelea Zanzibar. Taarifa zaidi na Mtumwa Saidi.
Licha ya agizo la kuwataka ombaomba wote waliopo katika mji wa Zanzibar kuondoka lililotolewa takribani miezi 8 iliyopita, agizo hilo limeonekana kupuuzwa, hali iliyomlazimu mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed kuwakamata watu hao ili hatua za kurejesha makwao zichukuliwe. Hapa kila mmoja akielezea kile kinachosababisha ajihusishe na vitendo hivyo.
Sina mwana, mwanangu mgonjwa maisha natumia mie. Ndambile mbalo mafuta. Leo kibanda changu kibovu na yoyote anifate akakitizame.
Sina mtu akunisaidia kwa sababu mimi sikuzaa, babangu keshakufa, sina mtu, sina baba, sina mama, ni mie tu. La ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud amesema mkoa Mjini Magharibi uko tayari kupokea watu wanaojihusisha na vitendo vya kuombaomba, hivyo hatosita kumchukulia hatua mtu yeyote atakayebainika kuhusika kuleta watu hao katika mkoa huo.
Wale wanaotoka Zanzibar, kila mmoja tunamrejesha katika shehia yake kwa sheha wake, ili kusudi tuendelee kufanya kazi ya kumfuatilia, kufanya monitoring.
Tutakachokifanya ni kuwatuma maafisa ustawi wa jamii kufuatilia katika maeneo yao.
Ni miezi 8 tu ipite tangu kituo cha Azam TV kurusha ongezeko la ombaomba katika mkoa Mjini Magharibi. Hatimaye agizo hilo limeweza kufanywa kazi na takriban ombaomba 43 wamekamatwa, ambapo 13 wanatoka Tanzania bara na 36 wanatoka visiwani Zanzibar. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.